Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. Yeah, that's my stage name. Bad Boy Chelo Kwale, yeah. But my real name is Eric Musyoka Kitongu. Eric Musyoka Kitongu. Ama Samson. You can also call me Samson. Yenye nakufaa, yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Thank you for following up my videos. Thank you for viewing all my videos zenye nimekuwa nikiupload. At least sikosi followers and sikosi subscribers, sikosi likes, sikosi shares, sikosi hata views. Yeah, I just thank you guys. Thank you for being with me in this journey ya content creation. Haijakuwa rahisi sana hivi, but I'm trying. Yeah, si mnaona kila siku I'm trying to upload new videos. Hapa na pale, nikipata chance I shoot, nikikosa just understand me. So today guys, I just want to answer some of you. Watu wengi wananiambia, "Hey, BOSSMTOTO, you have been posting that you did bachelor in accounting and finance in campus, na tunaona una post ukiwa watchman. What's wrong? What's not happening? Haven't you been employed?" Nikamwambia mi like si ati sijatafuta kazi, nimeprint over 500 CVs. Huh? CVs, photocopies, application letter, whatever, photocopies ID, whatever. Looking for jobs. Nilianza kutafuta kazi Ruiru. An accountant one nikakosa, nikatafuta basi kazi yoyote nikakosa. Nikakuja Mombasa around Likoni, nikazunguka hadi hizo mashule nikuwe mwalimu wapi. I didn't get any job to hold, at least nishikililie nikingoja the accountant one. Yeah, it's true, I did accounting and finance, bachelor in accounting and finance, that a degree. Yeah, nilifanyia campus moja hapo Thika Road inaitwa Zetech University, Thika Road campus, yeah. By then tukijoin kulikuwa hakuna Mang'u campus, iko Italia. So I did that one. Na kusema kweli kazi si rahisi kupata. Sasa hii ni Ukunda, Diani, hiyo beach road kuna mahali kunaitwa nyumba ya watoto. Yeah, there's a building there, ukiona ukipita tu utaona building inakaa hivi, karibu tu na barabara. Inakaa hivyo. So that is the building that now nimewekwa kama askari na my aunt. I just thank her so much. At least yeye alinihurumia. Kaona I'm jobless and akanipatia mahali pa kushikilia. I can't regret. Na ni hapa ni mahali pa kuna security, hata kazi ya kuangalia tu ni kuzunguka zunguka tu uangalie pasiibiwe kitu. Yeah. This is the building as you can see it. Hiyo ndo building. I just thank my aunt sana. Ameniconnect, at least hapa nitapata tu mshahara kadogo kenye katanisaidia tu to grow in life before we wait for another one. I'm not ashamed of wearing this uniform. At least this is where I will be getting my, nitakuwa napata pesa ya kukula, yeah. So people do ask, why did you choose accounting and finance over medicine, over engineering, over anything? Okay, this is my story. When I was young, my mom used to ask me, what do you want to become? Who do you want to become when you grow up? And I was, what I can remember is that kila nikiulizwa, ulikuwa unataka kuwa nani ukikuwa mkubwa? I was saying, I want to become a banker. I want to become a banker, only to come and find out that after kugrow grow up nikiwa class 7 that being a banker means a bank accountant, yeah. So I didn't take business in high school. Sikufanya business. I did computer and I got an A plain. I did maths, I got a B minus I guess, and a KCPE nilipata A plain ya 81, sijui ni 81 ama 83. So I was good in maths, I was good in computer, I was good, yeah. So that is how my story started in business field. Nilivyoenda campus, I tried to apply, I applied for several courses including computer science, teaching, and bachelor in accounting and finance. And unfortunately or fortunately, that's not a bad luck, it's a good luck. So fortunately nikaitiwa bachelor in accounting and finance, and hapo ndo nilifikiria nikaona it's good. I've been thinking of becoming a bank accountant, and true, mi natamani kukuwa bank accountant. I just love that serenity, that working ukiwa kwa bank, ukiwa kwa NGO. So if there's any NGO, any accounting information institution yenye inaweza apply kazi, just for me, ama just comment there down kama unajua mahali unaweza pata kazi ya accounting and finance. But for now niko hapa nimeandika 3 contract, 3 months contract, yeah. At least hata kama Some of my family members told me, hautawahi ajiriwa, utasoma and you won't be employed. I want to break that curse. Yeah, that's why I'm in KMTC and I'm happy with this job sana tu. So I choose Bachelor in Accounting and Finance since young because sikutaka kuwa daktari. One of the illusion that I have in my mind is that doctors are very cruel. Na ukitaka kuwa daktari ni kuwa na roho ngumu na roho mbaya zaidi. So personally sina roho ngumu na sina roho mbaya. So I just choose accounting. You don't deal with a person, body of person. Yani it's hard to be associated with things like murder. Vitu kama hizo, not murder. To me murder si rahisi. Yeah, kuua mtu, kuua kitu si rahisi. Yeah. If by any chance I have killed anything unknowingly, may God forgive me. Yeah, but personally I hate medicine because of that. It's a good profession and I don't discourage doctors. I don't discourage KMTC students. By the way, I've been with KMTC students in Kwale Hospital when ambapo my brother mpaka sahii amelazwa. Yeah, I told you guys my brother amelazwa kwa KMTC. In the previous video yenye nilishoot jana, I told you my brother amelazwa KMTC and not KMTC, amelazwa Kwale Hospital. Iko hapo Kwale Town, ako ward number 1. Yeah. Sijui inaitwa nini. Ukienda tu ukiuliza Richard Kisini utaonyeshwa. Richard Kisini ako hapo, amelazwa hapo. So I was talking with the KMTC students. They were explaining to me how life is there in KMTC campus, and for real, yeah, they are good people. They do know how to talk, and I do love that. Yeah. So that is the reason as to why I didn't love medicine and because about teaching, my mom is a teacher, my sister is a teacher. I just felt like we can't be all teachers. We need to do something different. About engineering, I was aspiring to become a computer engineer in fact, but due to public demand or due to God's wishes, nika end up doing accounting and finance. But engineering, I just love anything about computer. That's why I also do projects za campus students. I do them. Nataka kusoma sasa hii mambo ya coding, nijue sasa vile I will be nitaunda systems hivyo vitu kama hizo. Some people do give me work, ananiambia niundie system fulani inafaa kurun hivi na hivi na hivi, but sina hiyo Python, sina hizo. I will go for that course, yeah. Otherwise guys, other courses ni kama, but being a watchman doesn't mean that ulifeli mtihani. Hiyo imenikuza, like even this job is training me something, at least to be humble already. Because being kuamua kukua guard, hiyo haimaanishi eti wewe ni umefail kimaisha ama haukusoma. No. Sometimes life is unfair. Yeah. And pia life haitakangi kuwa na pressure. You don't have to pressure yourself ati you need to be somewhere campus. Whatever that gives you money, my friend, go for it. Yeah. Hii Kenya ya Ruto, you just have to do anything. Anything that gives you money. As far as you are not a gay, you are not a lesbian, you are not a murderer. Just go for it. Yeah. Otherwise, guys, nawapenda sana, and that's my story. Yeah. I've been looking for jobs. Nimetafuta, hakuna mahali sijakanyaga. Okay, probably dressing code. Dressing code pia I just tried, although sina official clothes, but watu wengi wanasema kama but I don't think so. Otherwise guys, God's time is the best. Yeah, me hata I don't regret it. The job that my aunt, shout out to you, and nakupenda sana for me this job. I'm very happy of you, and you are one of my biggest contributor in my life. Umenifanya ni at least nitakuwa mtu in the next 3 months probably, and before YouTube channel ikuje nilipe, at least I'll be providing for myself kiasi. Yeah. Otherwise guys, wenye wako Ukunda, just look for me. I'm single. Yeah. Sione hivi, sijatumia filter. And hizi ndevu sijanyoa, sipendengi ndevu. And I will come to tell you mbona sipendi ndevu, but I hate. Otherwise guys, niko hapo, kama una you are looking for me or you want to shoot content with me or you want to market your business around Ukunda yani, you can just look for me. Link za social media zote ziko hapo kwa description ya YouTube. Yeah, links zote, my WhatsApp number or M-Pesa number, you can just come to Kitu for the sake of my bro ambaye ako hospitali, unaweza nitumia tu na unitext SMS fupi ama text SMS. That's my number ni 01535 444 011535444. Hiyo ndo M-Pesa number na pia ndo WhatsApp number. Yeah, I will appreciate. Otherwise guys, thank you. Keep subscribing, keep pushing me to 9K subscribers and keep watching my videos, keep sharing them. Nawapenda sana. Yaani, you don't know how mnanipenda sana na you have made me one. Okay. Yes, pia mnaweza taja subscribers. Feel good. Nawapenda sana. If you see me, please yeah. This is ukiangalia hivi at this angle unaweza niona vizuri. If you see me kwa njia, just talk to me and all will be fine. Tutasalimiana. Nawapenda sana. Bye.
Hello guys, how are you? Mko aje? Mko poa? So today I just want to talk about a little thing. Yani nataka tuongelee tu story fupi. Kitu tu yani, not a big deal, yeah. Leo sina story nyingi. I just want to talk about the Swahili life, maisha ya Uswahilini. Dada zangu, kaka zangu, kama hujafika Uswahilini leo nataka nikuchanue. Moso maisha ya Mombasa, Kwale and Tanzania mostly na Zanzibar huko. Yeah. So kitu cha kwanza, vitu ambavyo ukifika Uswahilini hufai kufanya, kitu cha kwanza ni kukuwa mwizi kama we si mwenyeji huko. Ukikuwa mwizi utaibia watu hawaibiwi, alafu ushindwe kuenda. Like uchawi uko huko, uchawi uko Uswahilini uwezani nao. So unaweza ibia mtu alafu like tuseme for example ni kwa shamba, unaenda unavunja mahindi ya wenyewe akiwa yako kwa shamba. You know you get what I'm saying. Yale mahindi yakiwa bado ni mabichi, yale ya kuchoma, sijui mnahitaji misakwa, sisi tunaita misakwa, vitu kama hizo. So ukaenda ukavunja vizuri, then ukawa unataka kwenda, like you want to go, but wapi ho, utazunguka hiyo shamba hadi asubuhi upatikane hapo, alafu utaelezea kitu ulikuwa unafanya hapo. So ukienda Uswahilini, that is Coast Province and Tanzania, most of the places and Zanzibar huko Pemba, yeah. Uwizi uache. Then usijifanye mtu wa kuthreaten watu na uchawi sijui nini, tujifanye. Unaweza sema wewe ni mchawi, okay, wewe unaweza kuwa umetoka Kitui ukasema wewe ni mkali, lakini ukapatana na wakali kukushinda. Uliza wenye washakutana na Wadigo. Digos are very expensive in witchcraft. Yaani mtu anakuambia tu vizuri hauamki kesho, na ni kweli hautaamka. So you see that that is not a good thing. So ukienda huko, then kitu ya tatu, usikue fisi. Wasichana ni wengi wazuri mwanzo Coast. Coast wasichana ni wengi wazuri, like afadhali uende tribe zingine, lakini Digos, Wakamba pia kiasi. Afadhali usionyeshe ufisi huko. Ukionyesha ufisi, my friend, utaenda upite na bibi ya mtu ukwame, na ukikwama kutolewa hapo ni aibu sana, juu mtatoka mko uchi. Kuna kukwama, yeah, ama ufurishe testicles zikuje zikuwe kubwa. Testicles, I don't know how you call them in mapumbu, yeah, uwekwe pumbu ya fure hadi aguse chini. So ukienda huko usikue fisi sana. Okay, kuwa fisi ya chini ya maji, but usikule mabibi za watu. Bibi za watu, mimi mwenyewe nakwambia sasa niko Ukunda Diani, along Beach Road, yeah, karibu na ofisi za NSSF. But I'm single, yeah. Kwa sababu gani? Because I know this place is not that much safe. Huku nakwambia wasichana ni wengi warembo. Shida ni videra. Sasa wakivaa videra huwezi jua nani ako na mtu na nani hana mtu. So ukifika we medi kwanza, yani chorea, yeah. Najua watu wenye tumetoka Nairobi, mi nimekuwa Nairobi, nikakuwa Thika Road. Najua si wenye tumetoka huko, my friend, ofisi yani tumezoea, like you can't stay a week without having sex. But huku nakwambia this is the second month sijapata mtu and I'm still pushing, na si eti nitapata karibuni. I'm still not in a hurry, nisije nikamess up, yeah. Sasa niko Ukunda. This is Diani, this na hapa ndo penye nafanya kazi. I told you guys I got this job.
Nipate hii kazi niliconnectiwa na my aunt and I will always thank her. Hapa ni pahali pengine nimeketi. Yeah, this is the kofia yenye tunafaa kuvaa. This is the uniform. Yeah, I'm very happy of this uniform. At least we'll grow pole pole tu. Yeah, thank you guys for also subscribing to my YouTube channel daily. Yani kila siku nimekuwa nikiona hao subscriber wanaongezeka tu. Yeah, I just thank God. Yeah, it's God's favor. Others guys, wenye wamekuwa wakilisten to my videos, I know sometimes they may sound awkward, but ni sawa. I will try as much as possible I be audible. I'm sorry for the last video yenye nilipost last, ilikuwa haiko audible vizuri, kuna mahali ulikuwa huwezi sikia. So hapo nilikuwa najibu mbona watu wameniuliza mbona I did accounting and finance na sasa niko watchman. Nikamwambia like ukitaka kupata kazi yenye ulisomea, just be patient. Yeah, we fanya kazi yote yenye unaweza fanya, but we jua tu aiming that okay, I'm an accountant by profession. Yeah, I got a degree in accounting and finance, but siwezi kata kazi yenye inanipatia pesa eti nikae nyumbani nikingojea siku nitapata kazi nimesomea. I hope you get it, guys. So maisha ya uswahilini yako hivi. Huku nakwambia maharusi mwanzo. Harusi utapata wamama na videra, then inafanya harusi na maspika mengi. Yeah, it's kind of mduara. Alafu anarombosa hapo in Nairobi call kurombosa, huko sijui kunaitwa kudondosha ama ni kufanya nini, whatever. Yeah. So huku yani maisha raha. Then clubs ziko utapata, yeah, Wakikuyu wamejaa huku, Waluhya wamejaa, Wajaluo. And please, I told you guys, kama kuna watu mnafaa kurespect ni single mothers. I do respect single mothers and I do love them so so much. So single mother, kama kuna mahali huko, just jipige kifua useme I'm a strong woman. Kama unaweza lea mtoto wako ukiwa peke yako, haki, I do respect you. Na niliwaambia mnitafutie single mother mmoja at least aniweke, ama I do a relationship with her. At least hao watu wanakuanga wamemature. I don't want a small girl again. Yeah, I'm a big boy. So unaona hata niko na ndevu. Yeah. So maisha uswahilini ni hayo. Then kuna ferry beach kila weekend. Kila weekend unakuta mademu ameweza wako beach kudadadeki. Yeah. Alafu unafika huko uko single, hauna pesa, alafu mistari, alafu wewe mwenyewe ni muoga kama mimi. Kwanza my guys, msinione hivi ati I do record these videos. Nawaambia mimi kama kuna mtu muoga kusimamisha msichana ni mimi. Aki mkiniona tu hii ukunda, mnisimamishe tu mniongeleshe juu. Mimi walai kuongea. Ui! Imenilemea sana. So guys, that is what I wanted to tell you. And my brother anaweza toka hospitali leo. I've been telling you my bro is very sick, but say at least anaweza toka hospitali leo, nijue, sijajua kama amepona kabisa ama akona at least ama I don't know. But thank you for those who prayed for me. Thank you for those who sent something. For those who are feeling like still helping ndio to clear the bill in hospital, number ni 0111 535 444. 0111 0111 0111 535 444. That is the M-Pesa number and WhatsApp number. Just nitafute hapo tuongee mawili matatu. And in case uko na business yako you want to market, TikTok tuko na 106K, I think 106K subscribers, followers. Hapa tunaelekea road to 9K subscribers. That's good, yeah. At least we are heading somewhere. Na pia tunaomba at least YouTube pia ikuje kutulipa huko at the end. Yeah, tusikuwe tunafanya kazi ya bure. Hatuwezi fanya kazi ya bure hata hivyo. Yeah. Otherwise guys, I just thank you. Na kama kuna mtu anafikiria kuhusu kuendelea in content creation, content creation is very easy. First rule of content creation ni eti usiwahi kuwa na wivu na mtu. Like ukipost content yako ukiona unapata 2 likes, just be happy with them. Yeah, hiyo ndo kazi yako. Ukipost like daily, ensure una post video kama mbili tatu, kitu kama hiyo. That is the video mbili tatu, whatever comes in your mind. Si lazima ujipost mwenyewe, si lazima, you can even record the sky and post na ukapata likes na you don't know which video will trend. Yeah, personally I do post anything that comes in my mind, na hivyo ndo unaona hata subscribers wanaongezeka. And alhamdulillah, God is with me. Yeah, nawapenda sana. Thank you to shout out to my mom, shout out to my supporters. Kwale County mlinisomesha Zetech University na mkanisomesha Kwale High School.
Thank you so much Kwale County Government. Nawapenda sana. Mkongani Sub County, mmekuwa Mkongani Ward, yeah. Matuga Sub County. I just thank you so much. Wallahi sijui niwalipe nini. Mungu tu awalipe, na you have been of help to me. Yeah. Nawapenda sana. Otherwise guys, kama unasikia kuna mahali kuna nimekuwa nikikosea, you can also advise me kwa kucomment. You can like and share my videos. You can, yeah, anything that you can do to support, yeah, not to destroy. Inakubalika, yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Thank you. I had to record this ya maisha ya Uswahilini because watu wengine wamekuwa wakiniuliza Coast kukoaje, nikikuja nifanye nini? Usipige paka, usipige kitu chochote teke. Yeah. Usipige paka, usipige mapumpkin yenyewe teke, usikuje ukijifanya eti wewe ni zinga. Huku kuna chafu mzee. Mwanzo hapa Ukunda unaweza kula mapanga na ukiwa zinga venye unajisikia. Otherwise guys, I'm not here to threaten you. I'm not here to send fear to some of you. Welcome to Mombasa, welcome to Diani. And tukikutana huko mbele mbele, probably God knows. Yeah, hatuwezi jua. Hatuwezi jua. My Zetech family, shut up. Rest in peace to that girl who died. Kama hujaona huyo msichana mwenye amekufa, he posted on TikTok. Yeah, that girl is still young, but unfortunately ametuacha, but we don't have to correct God. God knows what he is doing. Yeah, hata wewe hujui penye utaishia. Yeah, you don't know when you will die. So sote tunaishi tu kwa neema na kwa matumaini. We just hope that we live forever. We will achieve our dreams. Yeah. And probably ukipata time yako, free time, just pray to God ukuwe na mwisho mwema. Yeah. Kwa sababu sisi ni wanadamu na tunakosea. Na huu ni mwili na mwili unatamani. So Mungu atusaidie tu tukikuwa katika haya maisha, tukiwa tunaishi maisha yanampendeza. Otherwise, any single mom that is ready to have me, 0111535444. Follow me on all social media, Bad Boy Chalwa Kwale, BOSSMTOTO ya hiyo. Links ziko huko kwa description. WhatsApp number na M-Pesa number niyo nimewambia 0111535444. Thank you guys, nawapenda sana and may God bless you so much. Thank you, bye. How are you? I hope mko poa. So today nataka niongelee WhatsApp, kile kimekuwa kikitrend sana Tanzania. Yeah, I always talk about Tanzania mostly. Mi hupenda kuongelea Tanzania. Like I don't hate Kenya, although it's my country, but napenda kuongelea Tanzania. So kumekuwa na hii story imekuwa ikitrend ya bonge la dada. Dada. Jamani ya Viola, jamani ya Viola, amependwa na mama, amependwa na mama, jamani ya Viola. So bonge la dada, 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 dada. Ana nyota kali sana. Naona sasa kumekuwa kukitrendia story ya bonge la dada, na bonge la dada sasa ni star venye nawaambia sasa hii. As we are speaking, yeye alijitoa akili kidogo akatingisha hapo kwa stage wakati wa Mlimani City, Mbosso akiwa na perform na launch hiyo album yake Room Number 3. Unaona? Akajitoa ufahamu kidogo tu alafu akaenda akaperform. Na ndio hivyo ashakuwa star. Sijui wenyewe mnatamani sasa hiyo DM yake imejaa kama ujinga yani, eh? Bonge la dada sio amekuwa akitrend. Then kuna hiyo harusi ya Jux na Prissy imekuwa pia ikitrend, alafu kuna Harmonize na Kajala walirudiana, although it's not clear. Hatuko sure kama walirudiana ama ilikuwa ni mbwembwe pia, maana nao hawashindi pia ku clout chase. Yeah. So hizo zimekuwa zikitrend. Alafu pia kuna history ya Harmonize na Ibra. Sikuiongelea hii. Guys, ai, hebu nataka tuongelee hii story ya Harmonize na Ibra. Ibra aliandika, kuna wakati aliandika message ndefu. Alisemaje? Alisema mimi ni mwanaume bro, unaniita chumbani sijui nisegedue, kitu kama hiyo. Sijui kama ni mimi niliona vibaya ama pia nyiwe wenzangu mliona. So Ibra was complaining that Harmonize alikuja akamuita, akamwambia twende chumbani vile tu, akampake mafuta vile tu. Watu waliclaim kwamba Diamond na P Diddy walifanya hivyo, I don't know. Yeah. So hiyo story like guy. Alafu Ibra sasa anasema like okay, hata kama tutasema okay, tukisema tunamtetea Ibra, Ibra the way anajiweka like kuvaa kwake, I don't know kama ni nyinyi mnaona pekee, ni mimi peke yangu ndo naona ama pia nyinyi mnaona. Like anavaa nguo ziko chini ya matako. Like what the fuck? Who does that? Eh? Yaani unavaa nguo chini ya matako, what do you symbolize? Are you advertising yourself? Ama mtu anavaa nguo boxer inaonekana, then nguo iko huko kwa magoti. That's not a dignity. And hiyo hata tukisema tunakutetea, we si shoga, we si nini. Okay, tutakutetea as your mashabiki, but pia at least prove for us that you are a street man. No. So kumekuwa na hiyo story ya huyo Ibra na Harmonize, sijui ilishaje kutoka Konde Gang, sijui ameitishwa 1 billion, I don't know. Sijui ni 1 billion ya Kenya ama ni ya Tanzania ama ni 1 billion, I don't know, whatever, ni dollars, whatever, but hiyo hainihusu. So kitu inaniambia, kitu naweza wauliza my fellow Kenyans or fellow Tanzanians, fellow Africans, is it worth kusema you are not a gay and you are wearing like a gay? Yani useme mimi si shoga lakini navaa kishoga. Unaona? Kisengesenge, lugha ya Mombasa hiyo. By the way, sasa niko Diani, vile wanawaambia niko Diani ama niko kwa kazi, so I always find time to record these videos, ndio nikipata time ya kupost I post. Yeah. So sasa niko Diani, still niko job penye niliwaambia nilipata. I always thank you guys for supporting me, for subscribing to my YouTube channel, and now we are heading to 9K subscribers. Keep subscribing, keep sharing, keep following, keep intact with me, keep supporting. Hata ukijisikia kusupport na M-Pesa, my M-Pesa number is always open, 0111 535 444, 0111 535 444. Okay, mtu anaweza niuliza, na leo kwani imekuwaje you have not introduced yourself? Okay, for those who don't know me, wengine wenye wamekuwa wakifuatilia my previous videos wanajua jina langu. For those who don't know me, my name is BOSSMTOTO, or my stage, that's my stage name, BOSSMTOTO, or Bad Boy Chalwa Kwale. My real name is Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo. I studied in Kwale High, I studied in Zetech University, I studied in Likoni Primary, I studied in Mwananyamala Primary School, I studied in Begani Primary School, Kwale County huko ndani ndani. So I got a degree in accounting and finance, but currently nafanya hapo as a guard. Hapo nimeconnectiwa na my aunt. I just thank her so much. Kama unaona hiyo place yote, that is the work of my aunt. At least ameniconnect nisikuwe idle nikingojea kutafuta nikiwa naendelea ku apply kazi huku kwa mabank, kwa ma NGOs. So I may ask you, humbly request you, yeah. Kama kuna mahali unajua kuna kazi naweza pata ya accounting and finance, yeah. You can just hook me up. I'll appreciate so much. Namba zangu hizo za M-Pesa ndo hizo hizo za WhatsApp. You can just text, call or WhatsApp. Tutakuwa tuna communicate huko. Otherwise guys, another trending issue ni hiyo harusi ya Diamond na Zuchu. Kai. Hata kama Diamond ni celeb na Zuchu ni celeb, ndio muoane mkiwa mmejificha shwari. Mnafanya harusi, mashabiki tukiwa hatujui, mnakuja tu mnatupostia mlioana kitambo. Hadi sijui ulimpa talaka kama ni nini. I don't understand that shit, man. Yeah? Not. Another thing that is trending, Marioo, hiyo ngoma yake ametoa video hiyo, ha ha ha. Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Na wapandisha na wanishusha kama ha ha ha. So hiyo ametoa video, kama hujaona go check. Another trending issues is that BOSSMTOTO is heading to 110K followers on TikTok and Instagram tulikuwa ma 3K. Guys, hamtaki kunifikisha 4K followers on Instagram. Na link iko hapo hapo kwa description ya YouTube guys. Msikue hivyo. Aki msikue hivyo wala. Just push me. YouTube now naona tunaelekea 9K subscribers. That's a good move, yeah. I do appreciate you for that. Another trending issues ni Kenya maandamano, people are being killed, watu wanakufa tu hivyo hivyo, but the president is saying ni goons who are killing people, we don't know. Anasema ni goons, wanataka kupigana na polisi, so polisi inabidi wame take action, but we will know, tutajua tu how it will end. Yeah. If we die, all of us, let us die, but if we survive, let's survive and our haki yetu itimie. Yeah. Me politics, I don't want to enter deep into it sana, nisije nikakosea, na I'm not into politics sana. Personally, I just love social media for the sake of posting and kupata pesa. Mi sitaki spread so about politics, I just My Tanzania people, Rayvanny alipiga show yake South Sudan, I guess, yeah. Yaani mtu ni wenu anapiga show, instead of supporting him mnamponda mkimwambia sijui utajaza kweli sijui nini. How what? Ai. Sisi tunatamani tungekuwa na mtu ako na subscriber wengi Kenya kama Rayvanny. We could have supported him to the world. Akipiga show mahali popote sisi tunamsifia tu for nothing. Tunafika hiyo DM, tuna hiyo comment section tunatawala. But Tanzanians bana, mna degrade wasanii wenu na ni wakubwa. First of all, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, hao ni wasanii wakubwa. Marioo, hao watu ni wakubwa wakubwa sana. So hata Wakenya wakipiga collab na hao, they just feel like the whole Kenya is theirs. Yeah, so unaona. Otherwise guys, thank you for subscribing to the YouTube channel. My bro alikuwa hospitali, but still there's clearance huko. Tunaendelea ku clear. We hope all will be best and niombe nikikuwa hapa kazini pia nipate security from God, yeah. Unajua hapa narauka saa 11, saa 10 sometimes. Natoka hapa saa 11, saa 12, saa 1 sometimes, I don't know. So guys, and popote tutakapoonana, just greet me. Niliwaambia mnisalimie na hamtaki kunisalimia. Sijui niliwakosea nini watu wangu. Otherwise kama niliwakosea, just forgive me. Mi sijui niliwakosea nini, that's why mnanipita hivyo, ama niwapatie nini ndo mkiniona huko njiani, mkiniona huko popote. Niko Diani, I told you, niko Diani Ukunda hii Beach Road. Hii Beach Road ukifika mahali ukiulizia nyumba ya watoto utaonyeshwa tu building fulani hapo, hata mtaiona tu building kama hiyo. Ukiona building kama hiyo, that is where I'm working. Yeah, kuja hapo utanipata. Utanipata hapo, we just associate. Kama unataka kuongea na mimi, you can DM on Instagram, TikTok, hapa YouTube kuna all my contacts hapo kwa description, just find me tuongee. Thank you. Thank you guys, nawapenda sana. Hapa ni busy, kama kuna in case of sauti haitoki vizuri mtanisamehe. Otherwise nawapenda sana. Let's meet in the next video. Bye.
Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. Yeah. My real name ni Eric Musyoka Kitongu or Samson. You can call me any, yeah. So today I just want to talk about coastal beaches. Like Kai, guys, I came to reason nikaona like life is too hard walai. Unaona, for example sahi, as I always tell you on my previous videos that nimekuwa nikikaa Diani, yeah. It's like a month now. Unaona, hata sahi niko Diani penye niko, I'm working here. Hapo ni mahali nafanya nalinda for sometimes. My aunt connected me. Thank you. Thank you my aunt for wherever you are. Nakushukuru ulinisaidia. So guys, nimekuja nikafikiria, like this economy is too hard. Yeah. Naona hiyo ndo barabara. Barabara iko hapo, iko hapo hivyo. You can see cars zinapita. Kuna magari zinapita nini hapo. So what I want us to talk about is hebu tuongelea maisha ya Kenya. Maisha ya Kenya ni magumu sana. 'Cause can you tell me ni aje dem, eish. Ah, this is awkward. Shit. Yani dem ako ready kutembea na babu mzee. Like naona some youth, some small girls hapa Wajaluo, mostly ni Wajaluo I guess, yeah. Wanatembea na wazungu. Okay, ni wazungu but very aged one. Is it lack of money? Is it lust? Is it that mtu ana change taste, hataki Mkenya, ama what's the main reason? Kwa sababu wanatembea na mguu, hata si tu wamepanda gari, wanatembea na mguu kabisa. But wameshikana mikono, old, old, very old men. Kwani sister upendi raha ya mrija? To me it seems to be awkward. Sijui kwa nini, like naona what are you missing? Mpaka utembee na mtu mzee, hata I think is older than their parents penye yako. Mtu anatembea nao tu hivyo. Coastal beaches hata si hapa Diani peke yake, hadi Mombasa. Yeah, ukienda Mombasa, Shell Beach, ukienda Pirates, ukienda hata hapo Mama Ngina, you will see them.
Girls, small, very small girls, they don't fear HIV AIDS. Labda hata wako nazo na hatujui. So guys, economy ni ngumu, like but let's try not to risk bana. Hiyo imerisk sana. Sasa tunajiuliza hao watu wataolewa na nani? Juu huyo mzungu hawezi kuoa. Okay, watu wanasema sijui piga ujana, sijui kuzee unakuja, finally ni uzeeni. But mtu akifika 30 amechapa. Like unakuta msichana ametumiwa mpaka ameisha, then anakuja kusettle, anaanza kukimbia makanisani, anaanza kusumbua wachungaji eti pray for me I get a husband, nimekaa miaka 5 sijui sipati bwana. Unaona such things, na ni yeye mwenyewe alijitakia tu. Sometimes it's hard, yeah, it's hard na it's painful because I just nikiona tu demo anatembea na, okay, me personally I'm not financially stable, I can accept that, but pia siwezi taka juu ya pesa mtu anajistia life, ama yenyewe life is too short. If they feel comfortable with it, let them do. Yeah, wengi wape, but to me that thing doesn't enter in my mind, walai. Ama unakuta vijana wanatembea na wazee wazee. Okay, kwa vijana sijaona, wanaume sijaona wamama. Wamama ni wengi. Mwanzo hii Kenya kupata mbaba ni rahisi kushinda kupata mama. Wamama wenyewe wanatuambia hatuna adabu tukiomba namba. Unaona? Na si eti hatuna nguvu, tuko na hadi na six packs. Si unaona? Tuko hadi na six packs but wamama hawatuoni. Hawa mama wao mnaonanga vijana wadogo mkiwaharibu. Kwani mimi hamnioni? Hivyo ndo naweza wauliza, kwani mimi huwa hamnioni? Anyway, let's stick to the point. The point is that these girls are really, really messing up. Kusema tu kweli, mimi naona tu ana mess with their life. Juu life is precious walai. Tujichunge, tujichunge tu sana. Let's stay guided. That's all I can say. Like hakuna haja ya saa hii uenjoy alafu after some point ukuje tena uanze kutulilia makanisani eti pray for me sipati bwana sijui nini. Like kwani sisi mnachukuliaje? Okay, a man anakujanga ana reason kuhusu kuoa akifika kitu kama 35, 30, I guess so. Au kuoa mapema probably ni last ama amekuwa stable mapema, unaona? But the right age ya mwanaume kufikiria kuoa ni 35 tu kwenda mbele, unaona? Yeah. So girls, sasa 35 probably God amefungua milango, tumeanza kujipatapata. Alafu sasa unataka kuoa, alafu nafikiria huyo mtu ako 20, let's say 26 ama 28. Alafu unakuta like kai body count ya Super Metro. Ooh. It's painful, yani inauma, inauma sana. Like amana unajisikia tu ume give up, umechoka na you don't want anything related to marriage. Yeah. Ndio maana wanaume wengi tumeacha kuoa nowadays. We just want to act that like the rich uncles. Yeah. Tukue tu the rich uncles na maisha isonge. Ukuwe na watoto lakini hauna mama na baba. Sometimes I can understand my dad why alikimbia, but pia siwezi muunderstand juu I know my mom was alijidedicate sana kwetu. Otherwise guys, if you have a girl, if you know of a girl mwenye ako youthful age between 20 to 30 hapo, 20 to 30 years hapo, ama tuseme 18 to 30, just advise her correctly. Mwambie tu maisha ni magumu, but ajaribu jaribu sana kutafuta pesa na njia inafaa. Otherwise, thank you guys, na I appreciate for subscribing to my YouTube channel. Mmekuwa na mimi kwa hii journey, mmeniongoza, mmekuwa mkisupport. Now we are at 8.6K subscribers. That's not a small joke. Hiyo si joke eti tumefika hapo. Hapo ni Mungu, and I do appreciate your support so much. On TikTok now we are heading on 107K followers, I guess. Yeah, 107K followers. On Instagram we are heading to 4K subscribers. 4K followers. I hope mtaendelea kusupport. Go search Bad Boy Chali wa Kwale on Instagram, on TikTok, on YouTube. Subscribe, subscribe, share videos, and thank you guys. Keep watching. Nawapenda sana. Thank you, thank you, thank you. Let's meet the next video. Bye.